Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida?
Karibu mpenzi mtazamaji katika makala fupi ambayo itaangazia fursa ya mikopo kutoka NHIF na namna ilivyoboresha huduma katika sekta ya afya. Hapa mkurugenzi mkuu anazungumzia utaratibu huu ulivyotekelezwa.
Kubwa tulilolifanya katika kipindi hiki ni kuwezesha sasa katika yale maeneo ambayo huduma zilikuwa hazipatikani na changamoto, huduma hazijakaa vizuri sana, basi tuweze kutafuta namna ya kuweza kuziboresha. Na hili tuliweza kulifanya kupitia maamuzi yaliyofanyika ya kuweza kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa vituo vya kutolea huduma. Na vituo hivi ni vyote vya serikali pamoja vya watu binafsi na mashirika yanayomilikiwa na taasisi za kidini. Kwa hiyo yote tuliweza kufanya na kwa kweli tumeona matokeo mazuri kwa sababu wananchi au wanachama wetu walikuwa wakitembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma. Yaani sasa wanaweza kupata huduma katika maeneo yao, huduma bora za uchunguzi pamoja na matibabu.
Ushirikiano huu unalenga kuboresha huduma za kitabibu hapa nchini. Hapa baadhi ya hospitali zilizonufaika na ushirikiano uliopo kati yao na NHIF walikuwa na haya kusema kuhusiana na fursa hiyo ya mikopo.
Katika hospitali ya KCMC tumefanya maboresho mengi ili kuweza kutoa huduma za kibingwa, na mfuko wa taifa wa bima ya afya umekuwa ni mdau mkubwa kwetu sisi moja kwa moja kwa kusaidia kufadhili maboresho hayo. Nikitoa mfano mmoja wapo ni ujenzi wa kitengo cha dharura. Tulipata mkopo wa shilingi bilioni 1.7 ambao ni mkopo ambao wa riba nafuu, na hii imetuwezesha kuweza kujenga kitengo kizuri kabisa cha dharura na kuweza pamoja na kuequip vifaa pale. Na kwa sasa hivi niseme katika hospitali za kanda ambazo zina kitengo bora, naweza nikajisifu KCMC na sisi tuna kitengo kizuri cha dharura, na hiyo niseme kabisa ni mchango mkubwa ambao tumepata kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile katika mradi mwingine mkubwa wa kiwanda cha kutengeneza oxygen tulipata mkopo wa karibu milioni 850 kama sikosei, karibu milioni 900 tumezichukua tena katika mfuko wa taifa wa bima ya afya, na tumeweza kuwa na kujenga hichi kiwanda, na kiwanda kimekuwa kinasaidia sana katika utengenezaji wa oxygen katika hospitali ya KCMC, na hasa katika kipindi hichi, kama mnafahamu, kipindi cha corona, wagonjwa ambao walikuwa wanahitaji oxygen waliongezeka. Kwa hiyo kiwanda kilikuja wakati mwafaka kabisa, na hii imesaidia katika kuboresha huduma.
Taasisi ya Saratani ya Ocean Road kama unavyofahamu ni taasisi ya serikali, na taasisi hii ni miongoni mwa wanufaika wa mfuko wa bima ya afya. Katika kipindi cha mwaka 2015-16, shirika letu la bima ya afya liliweza kuisaidia taasisi kwa kuipatia takriban milioni 493 ambayo ililenga katika kuanzisha utoaji wa huduma za bima ya afya kwa wadau wake ambazo hazikuwepo, lakini pia kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za uchunguzi wa saratani, vipimo vya saratani, matibabu ya saratani ikijumuisha matibabu ya mionzi na matibabu ya dawa za chemotherapy.
Phase 3 naweza nikasema au awamu ya tatu ambayo ndio tuko nayo mpaka sasa hivi. Phase 3 imewezeshwa kwa kiasi kikubwa sana na mfuko wa taifa wa bima ya afya, National Health Insurance Fund, kwa sababu kupitia mkopo wa NHIF ndio iliyopelekea kujengwa kwa jengo la Moi Phase 3.
ambalo lina ghorofa 7. Hilo jengo limetuwezesha taasisi ya MOI kushuti vitanda kutoka 150 vilivyokuwepo mpaka sasa hivi tuna vitanda 362. Hilo jengo limetuwezesha kuongeza vyumba viwili vya upasuaji. Tulikuwa tuna vyumba vya upasuaji 6, vikaongezeka viwili kule, vikawa 8, baadaye tukaongeza kingine kimoja. Kwa sasa hivi tuna vyumba vya upasuaji 9. Lakini lile jengo lina vyumba vya upasuaji viwili ambavyo vinatumika kwa dharura. Emergency zote zinafanyikia kule. Hilo jengo limetuwezesha tuko na chumba kikubwa cha vipimo vya radiolojia, radiology department. Awali tulikuwa tuna x-ray ndogo tu hapa ambayo ilikuwa ni x-ray ya kawaida, za kawaida mbili huku kwenye awamu ya pili, lakini kwenye jengo la awamu ya tatu ambalo limejengwa kwa mkopo wa fedha za bima tuna chumba kikubwa cha radiolojia ambacho kina MRI ndani, kina CT scan ndani, kuna x-ray mbili, kuna ultrasound. Na sasa hivi tumeongeza naweza kusema kwa sababu ishaisha, maabara ya upasuaji wa ubongo angiosot.
Mkurugenzi mkuu wa NHIF anaendelea kuelezea adhma ya mikopo hiyo kwa watoa huduma na namna ilivyoboresha huduma katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili.
Na kama nilivyosema awali, mikopo hii inakuwa ni ya kununua dawa, ukarabati mdogo mdogo, lakini pia ujenzi, maana wengine wameenda mbali wakajenga mpaka mawodi, wakajenga na maeneo ambayo yanaboresha huduma kulingana na mahitaji yao. Lakini kubwa sasa, na naseme tu mikopo hii tumeitoa katika ngazi mbalimbali za kutolea huduma, kuanzia zahanati mpaka hospitali ya taifa. Mfano ukienda hospitali ya taifa Muhimbili, utaona kabisa pale kuna kazi kubwa ambayo tumeifanya kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali ya Muhimbili. Awali kuna huduma zilikuwa hazipatikani pale. Tumeweza kusaidia kwa kuwapa mkopo takriban bilioni 7 ambazo wameweza kununua vifaa mbalimbali kama CT scan, na wameweza pia kutengeneza maabara zao. Leo hii tunaona masuala ya upandikizaji wa figo yanawezekana nchini. Na ukienda nyuma ukiangalia, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeshiriki pale kwa kutoa mkopo wenye riba nafuu ambao umewezesha kutengeneza zile maabara kwa ajili kutengeneza vyumba vya upasuaji na kuwezesha hizo upandikizaji wa figo kuweza kufanikiwa.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imefanya mapinduzi makubwa sana katika kuboresha huduma, hususani katika kununua vifaa vya kisasa pamoja na ukarabati wa miundombinu. Utakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais alitembelea Hospitali ya Taifa Muhimbili mnamo tarehe 9 Novemba 2015, ambapo changamoto kubwa ilikuwa ni kuharibika kwa mashine ya MRI na CT scan. Hospitali ya Taifa iliamua kutumia fursa inayotolewa na mfuko wa NHIF kukopa shilingi bilioni 7.23. Fedha hizo zilitumika kununua mashine mpya ya kisasa ya CT scan. Lakini pia Hospitali ya Taifa Muhimbili ilinunua mashine za autoclave zinazotumika katika kitengo cha utakasishaji vifaa. Baada ya juhudi hizi za ukarabati na ununuzi wa vifaa, hospitali imeshuhudia ongezeko kubwa la wagonjwa wanaokuja hospitali, kwani imani kwa wananchi katika Hospitali ya Taifa Muhimbili imeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Katika juhudi za kuendeleza uhusiano kati ya NHIF na vituo vya kutolea huduma, mkurugenzi mkuu alifanya ziara katika mikoa ya Kusini na kutembelea baadhi ya hospitali ikiwemo hospitali ya wilaya ya Chunya.
Tumepata nafasi ya kuja Chunya kwenye hospitali ya wilaya ya Chunya. Hapa tumekuja kujifunza zaidi. Kama mfuko tulitoa mkopo wa shilingi milioni 170 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kwa ajili ya upimaji kwa maana ya radiology. Na ujenzi huu wenzetu walisema wanataka kutumia hii inaitwa force account. Kama mfuko tulikuwa tujatoa mkopo wa namna hiyo. Sasa nikasema hebu twende tukaangalie kazi kubwa iliyofanyika. Kwa kweli kazi imefanyika vizuri na tumeona matumizi mazuri ya fedha za umma. Kiasi kidogo cha milioni 170 kimeweza kukamilisha jengo kubwa la radiology ambalo sasa linasubiri kuwekewa vifaa. Kwa kweli tumetoa pongezi kubwa na sehemu ya kujifunza. Kwa kweli huu utaratibu Kwa hiyo ni utaratibu mzuri ambao tutapendekeza vituo vingi viweze kutumia, na sisi kama mfuko tuende kuona namna sasa ya kuweza kurasimisha rasmi utaratibu huu.
Kuhusiana na mkopo wa NHIF, kwa kweli naweza kusema kwamba hauna masharti yote magumu. Ni mkopo kama mikopo mingine ambao tunaolipa kutokana na makato au ya madai tunayopeleka kudai kwenye huduma tunazotoa. Kwa hiyo tunakatwa mumo kwa mumo. Kwa hiyo hauna masharti magumu sana. Kwa kweli kupitia mkopo huu tumeweza kufanikiwa na tutafanikiwa kuwahudumia wagonjwa wetu wa NHIF au wa bima katika wilaya yetu ya Chunya. Ningependa kuwashauri wengine wenye uhitaji kwenda kukopa bima wasiwe na hofu. Masharti ni rahisi tu.
Mikopo hii haitolewi tu kwa hospitali za serikali bali hata hospitali za binafsi na za mashirika ya dini. Na hapa hospitali ya UWATA ya jijini Mbeya wanatoa shukrani zao kwa NHIF kwa mkopo waliopokea.
Moja ya faida ambazo sisi kama hospitali ya UWATA tumenufaika kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya ni mikopo. Mikopo hiyo inahusu dawa pamoja na vifaa tiba. Sisi tumepata approval ya mkopo wa vifaa wa dawa kiasi cha shilingi milioni 200. Kwa nini tuliomba mkopo NHIF? Kwanza, unafuu katika riba. Huwezi amini, ni mkopo ambao una unafuu sana kwenye riba, tofauti na mabenki ukizingatia kiwango ambacho tumekiomba. Halafu vile vile kwa sababu ni fursa ambayo NHIF wametoa kwa wadau kwamba pamoja na kwamba tunatoa huduma na kupata malipo, lakini wao kama NHIF wanaweza wakafadhili, wakasaidia kuja kutoa hiyo mikopo ili tusipate shida, kwa ajili ya kusaidia kwamba wale wanufaika wanaokuja kupata huduma hapa kwetu wasipate kero ya kuona kwamba kuna upungufu wa dawa, wakaanza kupata fomu za kwenda kuchukua dawa nje ya hapa. Hilo kwetu tumekuwa tunaishukuru sana NHIF, na baadaye tutaomba pia mkopo wa vifaa tiba kama ambavyo mkurugenzi mkuu ametushauri, ambao utatusaidia kununua vifaa vya kimkakati vya kutoa huduma vitakavyokuwa vina manufaa mengi.
NHIF imekuwa ikiendelea kuwa mwenza katika kuboresha huduma za kitabibu hapa nchini. Na hapa mkurugenzi mkuu anatoa wito kwa watoa huduma kutosita kutumia fursa hii ya mikopo kutoka NHIF, kwani ni rahisi na yenye maslahi makubwa kwa vituo vyao.
Kwa hiyo nitoe rai kwa watoa huduma, nitoe rai kwa wamiliki wa vituo. Sisi kama mfuko bado tutaendelea kutoa mikopo nafuu, sio mikopo tu, mikopo nafuu yenye lengo la kuboresha utoaji wa huduma. Tutaendelea kutoa mikopo kwa ajili ya ununuzi wa dawa, tutaendelea kutoa mikopo kwa ajili ya ujenzi wa vituo au kwa ukarabati au miundombinu kuiboresha, na tutatoa mikopo kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Niwakaribishe sana Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwani lengo letu sisi sio kufanya biashara, ni kushirikiana na serikali kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini, lakini sasa kumwezesha mwanachama wetu, lakini mwananchi kwa ujumla aweze kupata huduma za afya ambazo zinakidhi mahitaji yake katika ubora, na baada ya hapo aweze kushiriki katika kuendelea kujenga uchumi wa nchi yetu kuelekea uchumi wa viwanda ambao ndio lengo la serikali ya awamu ya tano.
Afya ndio msingi wa uchumi wa taifa la wapambanaji, na mfuko kuliona hilo umejizatiti kuhakikisha unashirikiana na wadau wa sekta ya afya ili kuhakikisha sekta hiyo inaimarika. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada, tukutane tena katika kipindi kijacho. Kwa maoni na maswali, tafadhali wasiliana nasi kupitia anwani zifuatazo.
Nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida? Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya